Mambo ya pombe mimi nasikia mimi imenishinda.
Chama cha kupigana na dawa za kulevya NACADA ikiwa na ushirikiano na serikali ya Makueni wamejitolea kuwasaidia vijana ambao wamekuwa wakitumia dawa za kulevya katika kaunti ya Makueni. Kupitia kwa gatuzi la kaunti ya Makueni wameweza kuanzisha kambi 12. Hii ni ya kuwasaidia wale wameathirika na matumizi ya dawa za kulevya, kuwasomesha na kuwapa ushauri wa kimaisha. Brian Mutinda ule ni mmoja wa waathiriwa wa dawa hizi za kulevya. Amesema kuwa ni ukosefu wa kazi ulimfanya yeye kujitosa kwenye dawa za kulevya. Licha ya hayo, amesema kuwa ametoka kwa familia ambayo inajiweza na pindi alipoanza kutumia dawa hizi familia yake iliweza kumtenga.
Kama sasa ningekuwa nakaishi maisha fiti na vile nilisoma, kama ningekuwa nimepata kazi mzuri, singekuwa vile niko sasa. Sasa ningekuwa mbali. Zaliwa kwa boma mzuri sana, na ile maisha niko si vile babangu anilea. Hizi vitu hizi pombe hizi sigara, tukakuwa tuko pamoja. Sasa watu wa nyumbani wakaanza kunitenga juu ni boma ya matajiri na ni boma ya watu wa kanisa.
Juliet Mwende pia ameweza kukiri kutokana na masomo ambayo wanapata, yeye ameamua kubadilika na kuacha matumizi ya pombe. Ameweza kuwauliza vijana ambao wanatumia dawa za kulevya kujitokeza ili wasaidiwe.
From today nimejipa courage, nitaendelea na maisha na nitapambana kabisa until I achieve my goals. Mambo ya pombe from today it's over. To other youth wajitokeze waone venye watasaidika.
Pia Benjamin Mulwa ambaye ni kati ya waathiriwa wadogo amesema kuwa amechoka kutumia dawa za kulevya kwa maana hazina faida kwenye maisha yake. Ameuliza serikali iwaangalie vijana wale wameathirika na dawa za kulevya kwa kuwatafutia makazi za kujisaidia.
Na chenye mimi naweza sema kwa serikali inafaa tusaidie. Kama ni mambo ya ulevi, kama mimi imenipeleka mbaya, haitusaidie kama sisi watu vijana wadogo kama mimi, watu tafutie vile sisi watu tafutie makazi.
Mwenyekiti wa shirika la ugatuzi katika kaunti ya Makueni, Irene Makau, amesema kuwa wako tayari kuwasaidia vijana hawa ambao wameathirika na dawa za kulevya kwa kuwasomesha na kuwashauri jinsi ya kuishi maisha mema.
The aim of this program is to ensure that we enlighten our youth, we empower them, and we give them the skills on how they can live better lives, how they can accept their situation and live better and more beneficial to them and to the society.
Zipora Makamu, Runinga ya BullMQ.